Naitwa Coach Bizo, jina langu ni Matuka Ahmadi Bizo. Mashindano haya ni ya mara ya kwanza ya international tournament ambayo imeandishwa na Magnet Academy. Mashindano kwa kweli ni mazuri sana kwa mpira wa vijana, yanatuonyesha sisi walimu mafunzo tunayotoa kutokea Januari mpaka kufika mwezi wa 12, na tunapata masomo ya kwenda kufundisha Januari tena mpaka tutakapokutana tournament kama hii mwezi wa 12.
Mmepoteza kwenye fainali. Nini ilikuwa siri hasa ya Wazimbabwe kuondoka na ubingwa?
Wazimbabwe wana timu nzuri, toka awali nilicheza nao katika mzunguko, walinifunga goli moja. Nilivyoyaona makosa nikaenda kuyafanyia kazi, na nilivyofanyia kazi naona leo nimefanikiwa katika asilimia kadhaa, ila mistake iliyotokea katika mchezo ndio imekuwa chance kwa Wazimbabwe na kuweza kuwini mechi, na concentration yao ilipanda, ya kwangu ilishuka niliporuzi ile goli, ndio sababu kubwa.
Nimeona lakini pia kuna miili mikubwa kidogo kwa Zimbabwe ukilinganisha na Watanzania. Eneo hilo tunaliboresha vipi coach?
Eneo hili linahitaji kuanzia kwenye wazazi kuangalia vyakula tunavyolisha watoto na namna wanavyoweza kuwa wanapumzika, maana na namna ya technical kwenye masuala ya training tunavyo train kuanzia miaka 9, miaka 10 mpaka kwenda miaka 12 mpaka kufikia miaka 15, tukioanisha na vyakula na muda wa kupumzika, na sisi vile vile tutaipata mili kama ya kwao.
Unaambiaje wachezaji? Ndio wamepoteza lakini vile vile wamejifunza.
Yes, ni somo kubwa kwao, ni somo kubwa kwao hasa kwenye game intelligence, kwenye game understanding. Unajua mpira technically wote wanaweza kuwa nazo, lakini game understanding ndio kitu ambacho tunapishana na Wazimbabwe na wasifu kwenye game understanding wako vizuri sana. Kwa hiyo hii ni lesson kama nilivyosema mwanzo, ni masomo tunayachukua kwa ajili ya kwenda kufundisha Januari mpaka tunapofika kwenye tournament za mwisho wa mwaka. Kwa hiyo tutajaribu na sisi kukopi katika kile kizuri kwa Wazimbabwe, na sisi wenyewe ambacho cha kwetu kimekuwa kibovu tutakwenda kuboresha. Kwa hiyo na imani vijana wao kama wachezaji kwa hivyo walivyopoteza tayari ni somo kubwa kwao. Kwa hiyo na imani hata tutakaporudi kwenye viwanja vya kuwafundisha watakuwa wako makini sana kuelewa kwamba kuna matatizo yanaweza kujitokeza pasipokuwa na utayari. Kwa hiyo utayari ni swala la msingi sana.
Kusema kwamba kwa sababu ni mara ya kwanza tumeorganize international tournament, kwa hiyo naweza nikasema mafanikio yamekuwa ni makubwa sana. Najua tungeweza kufanya vizuri zaidi ya hapa, lakini kwa kuanza mwaka wa kwanza na kuwa na timu 70, timu ambazo nyingine zinatoka Dar es Salaam, nyingine zinatoka nje ya Dar es Salaam, nyingine zinatoka nje ya Tanzania. Kwa kweli ni kitu ambacho kinatupa faraja sana. Haikuwa rahisi, na sisi kama mimi kama chairman wa Magnet naishukuru timu yangu kwa kweli, jinsi ambavyo nguvu tulizoziweka hapa, wazazi wa Magnet, kuhakikisha kwamba tunaweza tukashirikiana kwa pamoja kufanya kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukifanya. Kwa hiyo nashukuru pia Federation, TFF pia kwa support yao, National Sports Council, Ministry of Sports, lakini pia na waandishi wa habari kama nyie mmeweza kuja hapa, kwa sababu najua pressure kubwa sana ambayo tuko nayo kwenye upande wa youth ni kwamba tunakuwa hatupati tunasema ile milestone, okay? Yani vyombo vya habari vingi vimekuwa vinaangalia sana Simba, Yanga na nini, lakini kuna nguvu nyingi sana, kuna maumivu makubwa sana yapo kwenye upande wa youth. Kwa hiyo ukiangalia hata kitu kama hichi sisi tumefanya, sio kwamba labda tulikuwa tuna sponsor hivyo wa kuweza kufanya hichi kitu, ni kwamba unafanya kwa sababu unaona mbele, unaona, tunaona miaka 10 ijayo, tunaona miaka 15 ijayo, unaona, na ndio maana kitu ambacho tunakijenga. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, lakini tunategemea kwamba mwakani, bila kusahau sponsor waliojitokeza kwa sasa hivi, bado gharama zilikuwa ni kubwa sana ambazo bado hatukuweza kumeet kutokana na sponsorship na resources zetu, lakini tunashukuru imefanikiwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwakani tutaweza kupata sponsors wengi, lakini pia hata kwenye serikali, kwa sababu hichi kitu tunafanya tuna represent Tanzania. Tunajua nchi yetu inaenda kwenye AFCON 2027. Sasa kama tumeweza kupata ile pool ya kutoa watu kutoka nchi za nje kuja hapa, basi tunategemea pia serikali iweze kuweza kutusupport kwa kiwango fulani upande wa finance ili tuweze kufanya vizuri zaidi ya hapa.
Upande wa hali ya uchezaji kwa jinsi ulivyoona, najua vijana wengi wamekuja. Tuna matumaini gani kwa siku za usoni kwa timu zetu za Tanzania kwa jinsi unavyoona vijana wakishindana?
Nafikiri inaonyesha future nzuri sana. Inaonyesha future nzuri sana kwa sababu nafikiri tumeona hapa, unaona hata pale mtu anapokosa kuchukua kombe machozi yanayomtoka, ina maana unaona ile njaa, yani kwamba anatamani afike sehemu. Kwa hiyo nafikiri ni kazi yetu sisi kuanzia walimu, coaches, serikali, federation kuweza kuona tunaweka structure nzuri zaidi ambayo itawatoa watoto wetu hapa walipo kwenda mbele zaidi.
Na kwa vijana wenyewe ambao wameshiriki kwenye mashindano, una ujumbe gani kwao?
Mimi kwanza kitu cha kwanza ni kuwashukuru kwa sababu kama mlivyoona ni haya mashindano yamefanyika hata wakati wa jua kali kabisa. Tunashukuru kwamba yani wameweza kutoa nguvu zao zote yani kwa ajili ya haya mashindano. Kwa hiyo mimi nafikiri tunawaombea Mungu zaidi kwamba waendelee kushikamana zaidi, waendelee kufanya mazoezi zaidi. Hapa tutakuja kupata wachezaji wengi sana wazuri sana, na tunategemea mfano mwakani pia tuweze kupata pia youth programs labda za timu kama za Premier League kuweza kuja hapa kuangalia wachezaji. Mwakani pia tunategemea tuwe tuna upande wa elite ya competition ambazo tuta invite timu kubwa zaidi kuweza kuja hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri hichi ni kitu ambacho Watanzania kwa pamoja tukione, serikali ikione, iweze kutupa nguvu zaidi ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Kapteni, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Cosmas Mbulunge.
Cosmas, amepoteza kwenye fainali. Nini ilikuwa shida mpaka mnafungwa kwenye mechi ya fainali?
Cha kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila kwa yote ndo mchezo umetokea, lakini kwa mbinu za mwalimu zote tumezifuata kama alivyosema toka mazoezini. Ni mpira ndo umetokea matokeo kama hivyo, tumeenda kwenye penati, mwenzetu kakosa penati, lakini wao wamepata, ndio hivyo, ndo mpira, mchezo wa makosa.
Wakati mnagongana gongana, nini hasa mmeona tofauti ya Watanzania na Zimbabwe?
Wao kikubwa wao ni wana spidi, wana nguvu, miili yao ina nguvu sana, fitness wako vizuri sana zaidi yetu, lakini sisi tulijitahidi ku maintain hivyo hivyo kwenda nao sawa mpaka tukafikia mwisho.
Sio lazima muongeze msosi.
Kwenye mpira ni hiyo ni lazima, kwa sababu tunafanya mazoezi, kwa hiyo ni lazima kufanya hivyo vitu vyote viongezeke kwenye mwili.
Unaambiaje wenzie ndio mmepoteza kwa penalty, lakini bado nyinyi ni nasema bado mnakuwa na mnataka kwenda mbali zaidi?
Kwenye mpira kwa saizi tusikate tamaa, kwa sababu wenzangu wote tumeona mpira tuliocheza na watu wameona mpira tuliocheza. Kwa hiyo tusikate tamaa kwa saizi, bado tunaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa mpira, mambo vizuri, kwa sababu tupo kwenye kituo kizuri Magnet kama inavyofahamika. Ni kituo kizuri kinalea watoto kama hivi, tunacheza, tunapata nafasi ya kuonekanika, tunaendelea na mpira hivyo hivyo mpaka mwisho utakapofikia.
What were the secret behind to save the penalty, crucial penalty, and give you the win?
It was only the focus that I gave on the game and the pressure that I was giving myself so that I can make my team win this tournament.
Okay. Can you tell us the level of competition, the way you see, especially in the final match?
It was a bit tense final, and we worked hard as a team so that we can win this game.
What maybe your future plan as young players?
We are hoping to go high and go maybe European clubs and make our parents proud and our coaches proud.
This tournament, did it help you maybe to grow up as a players?
Yeah, it helped us really, really well so that we can improve we see where we made the mistakes so that we can improve so that next time we come back a bit more advanced than today.
Messages for those who plan to make sure that the competition is held.
All I can say is that they don't have to lose their focus. They have to have high, high hopes so that they can be a better player each and every day.
Hey, for the boys coming here to win this trophy. I think good exposure for the boys going forward. For them, something big. I know medals in their houses are made for them.
What's the difference between the Tanzania players and the Zimbabwe?
The difference that the Tanzanian players are a bit stronger than us. The boys are a bit stronger, yeah.
But I saw that your players very physical if you compare with the Tanzania. What the secret behind to have big body?
I've realized that these guys are a bit stronger. That's why I encourage the boys to play more physical game to them.
Okay, what should be done to make sure the competition is more alive?
Yeah, it's a stepping stone for them. I think next time if they come here, they need to invite other countries to come and play for this tournament.
Messages for the players. We know that we didn't win in the World Cup, and you as the coaches, you are trying to maybe to train. Your idea to make sure that maybe one day Africa can win the World Cup.
Yeah, it's all about training these boys to their best abilities. You know, junior football is about patience. It's not about winning, but giving the boys the right training and exposure.
Umeonaje mashindano?
Kwa mazuri and mkoa tough, tough. Yeah.
Nini kimekufurahisha na washindani wako?
Kwa tunacheza na watu kutoka nchi nyingine.
Tofauti yenu na wao ni ipi?
Kwa wana nguvu sana afu warefu sana. Yeah.
Sio kwamba nyinyi mna shida ya kula.
Nafikiri mimi siji.
Nyinyi si hamtaki kula, mnakimbilia chips. Mnaambiaje vijana wenzako ambao wanacheza mpira kama wewe?
Kupambana unaweza kufanya vizuri.
Naitwa Joshua leo.
Joshua, umeonaje mashindano?
Mazuri wana nini, wana ushindani sana. Pia not every competition ni rahisi, it's tough kidogo.
Nini mmejifunza kutoka kwao?
Kutoka kwao nimejifunza kuwa passion, kuwa competitive, alafu pia nilichojifunza kwao ni kwamba those wale ambao tulicheza nao kwanza wana objective ya kushinda. Pili, they have bodies and they are strong.
Miili mikubwa.
Yeah.
Nyinyi si hamtaki kula.
Bana, sio kama hataki kula.
You always eat chips and sausages. Okay, unaambiaje vijana wengine wanaocheza mpira kama nyinyi?
Mle mkuwe vizuri, msiwe kama mimi. In short, yani for me under 15 nimecheza kama mechi mbili, alafu siingii kwenye mechi sana kwa sababu wanaogopa kwamba wataumia. Kwa hiyo ninachowashauri, mle mwe vizuri, pili muwe competitive, muwe na objective ya kushinda mechi. Yeah, and pia msiwe mna take easy or simple on them. Yani msiwachukulie poa timu inayokuja.
Nenda naye Steve, nenda naye.
Haya, sawa.
Twende kwa nguvu hapo. Sio? Sawa Eli. Male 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 male. Sawa, sawa. Sawa. No foul. Wa kwanza wewe Isaac, mpira hapo. Mpira Isaac. Mpira.